Weka both team to score, kwa maana ni mchezo ambao naona unaenda kuwa na magoli kwa timu zote mbili. Kwa wale ndugu zangu wa mkeka, najua huu ndo muda wenu. Muda mrefu mlikuwa kidogo kama mmemiss, lakini nawaahidi very soon tutaanza kurejea na kuweza kuwapa mikeka yenu ili muweze kupata. Mimi napenda kuitaga kingila mbangu au Waswahili wanasemaga herufi nne. Nazungumzia pesa hapa, nazungumzia World Cup katika ngazi ya vilabu. Fluminense anacheza dhidi ya Chelsea. Ni mchezo ambao ukitizama kwenye makaratasi unaweza kusema game inaweza kaa ngumu sana, lakini to me bado nawapa nafasi Chelsea kuweza kushinda katika mchezo huo. Usisahau mechi kubwa ambayo naamini hii ilikuwa na historia kubwa sana. Msimu uliopita tumeshuhudia UEFA Champions League na yalizungumzwa mengi kwamba kuna mmoja kamkimbia mwenzie, hatimaye wameenda kukutana huku katika hatua ya nusu fainali. Sio wengine, nazungumzia PSG dhidi ya Real Madrid. Hii mechi bwana ina utamu wake. Sababu ya kwanza kabisa, hii timu ukiziangalia kwa siku za karibuni inaonekana ni timu ambazo zinafanya vizuri sana na ni timu ambazo zina historia kubwa. Ukiangalia aina ya wachezaji wao the same age wamefanana, ingawa kuna baadhi wanaonekana kama wakubwa sana, lakini bado naamini ubora wa wachezaji wao ndio unaopelekea kuonekana hii mechi kuwa na mvuto zaidi. Usisahau pia Alonso ameweza kuchukua timu kutoka kwa Don Carlo Ancelotti. Hii maana yake anaweza akafanya kile alichokuwa anafanya Carlo Ancelotti. Hili ndio swali ambalo wengi wanajiuliza kuweza kuona jinsi gani ambavyo pengine anaweza kaandika history kwa mara ya kwanza toka ameweza kuchukua timu. Ugumu unakuja wapi? Luis Enrique, mwalimu ambaye tayari naye amefundisha klabu ya Barcelona na baadhi ya timu za taifa, anaonekana ni bingwa wa kuweza kuchukua mataji. Sasa ukiangalia hizi history mbili, ndipo hapo unagundua kwamba ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa timu zote mbili. Mimi na wewe tusubirie tuone ndani ya dakika 90 nini ambacho kinaweza kutokea, lakini kwa wale watu wangu wa mkeka, hii mechi nawaahidi weka both team to score, kwa maana ni mchezo ambao naona unaenda kuwa na magoli kwa timu zote mbili. Victor, kama unanishangaa hivi.